Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahid alkiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Natamani sana kujifunza, na leo nipo mtaani na leo nimefika katika maskani inafahamika kwa jina la Jitegemee. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif. Ninachotamani kujifunza siku ya leo, bwana, kwa nini vijana tumekuwa ni wengi sana, lakini katika vijana asilimia kubwa ukiangalia unaweza kuta vijana wengi sana hawajaoa. Nipo na vijana nao pia naamini inawezekana wengi katika hawa hawajaoa. Hasa nataka kujua, natamani kujifunza hivi kipi ambacho kinawafanya vijana tushindwe kuoa kwa wakati ama tushindwe kuoa na vitu kama hivyo. Sio, asalamu alaykum. Nianze na sahibi yangu hapa. Hebu niambie, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali bwana?
Safi.
Bwana, hebu niambie hivi sababu gani hasa inasababisha vijana wengi washindwe kuoa?
Wamene si mahari.
Mahari.
Yeah.
Mahari tu?
Ndiyo, mahari makubwa sana. Sika hutaki kuoa. Kama mahari sasa akipunguzwa sasa kuna hata mmoja sitaka kuoa hapa.
Mahari yakipunguzwa kuna hata mmoja asiotaka kuoa. Wacha nirudi huku kwanza alafu nitarudi tena kwa rafiki yangu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wasafi.
Mama Zori.
Fresh.
Hebu tuambie wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Said Rajab.
Ushaoa?
Bado
Kwa nini? Una umri gani kwanza hivi?
na umri miaka 26.
26. Kwa nini hujaoa mpaka sasa?
Bwana, cha kwanza mahari.
Mahari.
Cha kwanza hicho. Mahari mengi, mengi, mahari mingi, mingi sana.
Mahari amefanya nini?
Yaani unataka kuoa lakini mahari anakurudisha nyuma. Na isitoshe unaweza ukachanga mwaka mzima mahari unatafuta. Ukishapata kuna tatizo jingine. Hatuna, yani ajira hatuna vijana. Tupo maskani hapa kila muda, hatuna ajira. Ukitaka kulisha pia inakushinda. Kwa hiyo in shortly mahari alafu kulisha, ajira hatuna vijana. Tupo wingi mitaani hapo, wote hawana ajira hata mmoja unayemuona.
Bwana, jamaa amesema yeye kwamba mahari lakini pia swala zima la ajira. Ngoja rudi huku kwanza alafu nitarudi tena kwa jamaa hapa. Bosi wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako bwana?
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Hamisi Yusuf Hamisi.
Una wake ngapi wewe?
Ah, sina hata mmoja.
Una hata mmoja?
Hata mmoja.
Una miaka mingapi kwani sasa hivi?
Na miaka 18.
18.
Eh.
Bado kidogo. Au tayari muda?
Bado lakini kesho kutwa huenda najichanga changa kidogo.
Kwa subiri, hebu tuambie kwa mfano ndoto zako wewe kuoa baada ya ukiwa na umri gani?
Miaka kama 25 mbele.
25, 25 mbele?
Eh, ya miaka 25.
Au ukifika miaka 25 unakusudia kuoa?
Eh.
Wewe unahisi kwamba kwa nini vijana wengi wamekuwa wanashindwa kuoa?
Nashindwa kuoa kwa sababu ndio hiyo sababu aliyosema hapo mwenzetu.
Mimi nataka ya kwako. Yaani sitaki mkopie huyu jamaa.
Ndio hayo mahari, maswala pengine huna pa kukaa au huna nini kitafu nini.
Nini? Mimi sijakijua hicho nini. Haya bwana, ngoja nihamie tena huko kwa rafiki yangu. Asalamu alaykum. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Safi kabisa.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Abdallah Hassan Saidi
Abdallah Hassan Saidi. Una miaka mingapi ndugu yangu?
na miaka 23. Yeah.
Una ndoto za kuoa lakini?
Na ndoto za kuoa ya ndio.
Kwanza unategemea kuanza na wake wangapi? Aya, Mwenyezi Mungu anasema kwamba tuanze na wake wawili, watatu au wanne.
Unajua kuoa sio jambo la mchezo, ila Mwenyezi Mungu akinijalia riski hata wake wanne naweza nikatimiza. Yeah, kutimiza sheria ya dini.
Okay, naamini muda wa kuoa umefika au bado kidogo?
Muda wa kuoa nimejiwekea kwenye miaka 25 naweza nikaoa, kwa sababu pale itakuwa kidogo nishakuwa kiakili kifika.
Sasa hivi unamaanisha sasa hivi hujakuwa kiakili au?
Unaambiwa hujawa kiakili ya maisha ya ndoa kama hujatimiza miaka 25.
Huu msemo unapatikana katika kitabu gani mzee?
Dini gani? Unajua tunaweza tukaoa tukiwa katika umri wa miaka 18, 19, ile tunasukuma tu kwa rakia ndoa, lakini kwa mwanaume kukua hasa kiakili hasa na kujua kama mimi na uwezo wa kuoa, basi miaka 25 netu unaweza ukaoa.
Hivi kuchelewa kuoa kama manake unaoniambia, manake nimekuuliza kitabu gani naona pia umechupa kidogo hapo. Hujanitajia hichi kitabu ambacho kimetaja. Lakini kwa vijana kuchelewa kuoa ndio hivyo inakuwa akili kwamba hamjakuwa kiakili, sio?
Unaweza ukaoa wakati una miaka kwenye 18, unaona, lakini bado ukaona akili bado za nini, za kitoto, na una upeo wa kufikiria yani kimaisha na nini, si unajua. Lakini ukiwa na umri wa miaka mingi kama bwa mkubwa huyo, bwa mkubwa miaka yake inamruhusu sana kuoa kwa sababu tayari akili yake ishakuwa na ishachanganua.
Unahisi nini kinachomsababishia sio mpaka leo? Hebu tuzungumze ukweli.
Tusimtafute mchawi, maneno tuzungumze ukweli. Unahisi nini sababu inamfanya jamaa mpaka leo hajaoa?
Mimi naweza nikasema mahari ndo anamkwamisha katika swala zima la.
Hebu nitajie mahari inamkwamisha kivipi?
Anaweza kumkamisha mahari ndo kama hivyo, anaweza akachanga ikafika mahari mwaka miaka miwili, lakini ukakuta bado still ile hajapata, kwa sababu si unajua sehemu.
Ngoja nirudi kwake. Bosi wangu ameniambia kwamba mahari bwana inasababisha kwamba ukashindwa kuoa, si ndio?
Ndio.
Kivipi sasa? Hebu nifafanulie kidogo kwamba mahari bwana inasababisha mimi nishindwe kuoa mahari kwa sababu moja, kwa sababu mbili, kwa sababu tatu.
Mahari bwana yananikwamisha mimi kuoa kutokana kwanza ndo nilivyokuambia sina ajira. Kwa hiyo siwezi, yani mimi leo nikipata 100 na hiyo 100 kugaiwa natumia leo leo. Siwezi nikaeka bwana hii naeka mahari, haiwezi katimia.
Sasa lakini hebu subiri turudi hapa kwanza. Tukisema kwamba kwa sababu mahari, kwa sababu mimi sina ajira, lakini kwa kukaa maskani tu hivyo kusubiria ukapewa ndo unafikiri utafikia malengo yako?
Hamna, siwezi nikafikia malengo yako. Kuna siku naweza nikatoka leo nimepata kiajira kidogo cha kwenda kufanya kazi, lakini hicho ninachopata hakinikizi mimi mahitaji yangu. Yaani nikirudi natakiwa nile. Nikienda tena nakaa mwaka, nakaa siku mbili, siku tatu, wiki sijafanya kazi, nikienda tena pesa haikukaa ile nishatumia na ninayopata nije nitumie tena. Kwa hiyo in shortly mahari mimi ndio yanayonikwamisha nisioe.
Kwa hiyo tukisema kwamba mahari hakuna, unanihakikishia kwamba kesho utaoa?
Yeah. Mimi hata kesho nikipata mahari, hata kesho mimi nakuhakikishia naoa.
Bwana, jamaa anasema kwamba yeye akipata mahari tu hata kesho yeye anaoa. Akipata mahari hata kesho anaoa, lakini kanaambia pia kwamba ile pesa anayoipata akienda kazini, ile pesa anayoipata basi pesa ile ile inamfanya yeye afanye nini? Aitumie, ashindwe kufanya nini? Ashindwe kuendeleza maisha. Bosi wangu ameniambia kwamba yeye mahari tatizo. Hebu niambie mahari tatizo upande gani? Bei kubwa.
Bei kubwa mahari.
Kwani mahari ya Kizanzibari inakuwa nini labda?
Kivipi?
Mahari yani kwa Zanzibar, mimi nataka kuja kuoa Zanzibar, mahari inakuwa hasa mara nyingi inakuwa nini na nini Zanzibar mahari?
Mahari utakayokabidhiwa, utaka ambao utambua utaleta kabati, sijui kitanda. Sasa ukitizama bei hali sana. Mimi mahari ambayo yapunguzwe hapa afike 200,000 3.
200,000 3. Sasa subiri, kwa 200,000 yako ama 300,000 mzee baba, unataka kununua nini?
Bila Sasa
Hebu nisaidie hiyo 200,000 yako 300,000 unaenda kununua nini? Yaani ndio tufanye hivi. Mimi wewe ushaoa, una mwanao mkubwa wa kike, sawa? Alafu ile mahari mimi umeniambia nije nitoe 300,000, sawa? Hiyo 300,000 ama 200,000 unaniambia nije nitoe. Wewe ndio nakupa wewe mzee kama mzee. Kwa bwana hii mahari wewe unaenda kununua nini yani hiyo 300,000?
kwa mie kana napewa hizo pesa. Kama ndo baba ya mtu amfa ndo kanioe.
Vyovyote, yani fanya vyovyote ni kwamba 300,000 ndio tushakupa 300,000 yani. 300,000 zako unaenda kununua nini mzee baba?
Godoro tu ndo muhimu.
Godoro tu. Jamani naambia godoro tu ndio kitu muhimu. Okay? Godoro tu ndio kitu muhimu. Wacha nisogee huku kwanza kidogo. Asalamu alaykum bosi.
Wa alaikum salam.
Vipi hali bwana?
Safi tu.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Ibrahim Ali.
Ibrahim Ali.
Ya.
Una umri gani vile?
21.
21. Ndoto za kuoa zipo mzee?
Zipo mbona?
Mwaka gani? Hebu ikifika 2000 na ngapi bwana mimi nataka niwe mtu fulani, ikifika kila mmoja anaamini ana ndoto zake. Mimi nilikuwa na ndoto zangu na alhamdulillah nimezitimiza. Nilikuwa na ndoto zangu nisivuke miaka fulani ndio nishaoa. Na nisivuke miaka fulani kwa uwezo wa Mungu nishapata mtoto. Alhamdulillah zangu mimi zote zimetimia. Zako wewe mwaka gani?
Amika hapa kwa kukisia au watu watakaponijalia.
Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo huna mwaka wala hujaweka kwa maazimio kwa bwana.
Mimi mwenyewe ndio nitakapopata kazi iliyokuwa nzuri nategemea kuoa insha Allah.
Kwani kazi nzuri inakuwaje? Ina rangi gani?
Kazi nzuri zipo nyingi tu ambao inaweza kukuingizia kipato, yani wewe mwenyewe ikakutosheleza katika ndoa yako.
Hivi unahisi kwamba kuna kazi ambayo inamtosheleza mtu?
Naam, zipo mbona.
Hebu nitajie kwa mfano.
Kwa mfano zipo kazi nyingi ambazo zinaweza kutosheleza wewe katika familia yako. Unajua sasa vijana wengi
Mimi nataka unitajie kwa mfano kwa sababu ninachokiona kama kazi za serikalini.
kama hizo kazi za serikalini kiufupi. Yeah.
Are you sure kwamba kazi za serikalini inatosheleza watu?
Katika mahitaji yao ya kawaida ya kumlisha mke tu, mbona inatosheleza sana tu. Naam, ndio kabisa.
Ndio unavyohisi wewe.
Ndio ninavyohisi mimi mwenyewe.
Ala.
Ndio.
Kinachofanya vijana tukachelewa kuoa inakuwa tatizo nini hasa?
Ajira tu, kwa sababu ajira, kwa sababu hizi familia zetu sie Kuna wazee pengine wanaweza kukwambia we katika mahari yani nitakutafutia, lakini wewe mwenyewe unaweza kuwaza katika nafsi yako, mimi mzazi wangu keshanitolea mahari, ila mke wangu nitamlisha nini? Kwa hiyo kama huna ajira pale, mke huwezi kumlisha.
Kwani babako kaajiriwa wapi baba?
Anafanya kazi hizo zote za kawaida mbona?
Hajaajiriwa.
Naam, ndio.
Babako mkubwa, babako mdogo,
Wote mbona anafanya kazi za kawaida tu.
wote wanafanya kazi za kawaida, hawajaajiriwa.
Ndio. Ehe.
Lakini jamaa yeye anataka mpaka aajiriwe ndio aoe. Wakati baba yake ananiambia kwamba bwana yeye baba yake hajaajiriwa na kaoa. Mpo ngapi familia yenu?
Sisi tuko 7
Mpo 7, mashallah, uzazi upo alhamdulillah. Babake hana ajira. Kaoa na wako 7 sasa hivi takriban. Wewe wangapi katika familia?
wa mwanzo.
Wewe ni wa mwanzo. Kwa hiyo baba, maana ndoa ya baba yake na mama yake ina takriban haipungui miaka 22 tuseme. Kwa sababu yeye kama ana miaka 21, naamini kwamba kuna mwaka mmoja pale mpaka wamepatikana wao ina miaka 22. Kuna siku mmelala na njaa mzee?
Hamna.
Hamna.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini usubirie mpaka uajiriwe ndio uoe?
Ehe.
Kwa mfano tukitokezea kwa mfano hujaajiriwa, utakuwa uoe wewe?
Kuoa hiyo ni majaliwa ya Mungu kama nilivyokuambia mwanzo.
Sawa, lakini sasa majaliwa ya Mungu.
Mwenyewe atakaponipa uwezo nitaoa.
Sasa Mwenyezi Mungu, kwani hata Mwenyezi Mungu asikazungumza habari ya riziki?
Ndio.
Kasema kwamba waja wangu mimi si waombe nyinyi riziki isipokuwa nyinyi, mimi ndo ninaowaruzuku. Lakini vile vile akasema vipi? Tokeni katika mgongo wa ardhi, katafuteni. Usikae ndani ukasema riziki yangu Mungu kasema ipo na hatokula mtu mwingine yote isipokuwa mimi. Mimi nalala tu. Sasa majaliwa ya Mungu pia lazima ufanye jitihada mzee.
Jitihada ipo mbona, ndio unatuona hapa siku moja moja huwa tunatoka, lakini
Ndio swali nimekuuliza sasa kwamba ikitokezea hujaajiriwa mzee baba utakuwa woi mwenzangu.
hayo yote majaliwa ya Mungu, tutatizama tu mbele tena.
Bwana, majaliwa amekuwa mengi hayo. Mimi narudi hapa kwanza kwa huyu jamaa, nikimbia mwanzo lakini wacha nirudi kwake kwanza. Bosi wangu, asalamu alaykum.
Alaikum salam, hali vipi?
Vipi hali bwana? Mambo mazuri.
Safi, kwema. Tunashukuru Mungu.
Jina nani basi?
Hassan Nasoro,
Una umri gani ndugu yangu?
miaka 26.
26.
Eh, bado bado.
Ushaoa vile? Au unataka kuanza na math na mzee?
Ah, hamna. Nilikuwa niwe tayari kuoa, lakini kutokana na mahari nililopigwa nimekata tamaa.
Ulipigwa mahari kiasi gani? Hebu nong'oneze tu. Usiwaambie jamaa wasisikia. Wewe nong'oneze mimi.
Ah, nataka kama kuongea waongee niwasikie wote hao.
Hebu niambie.
Nimetajiwa vitu ambavyo vimenishinda kutokana na bei yangu mfukoni, nimeshindwa kabisa.
Umeshindwa kabisa kuoa yani.
Ah,
Kwa hiyo basi tena manake.
sisemi basi, nitajipanga zaidi.
Baada ya miaka mingapi zaidi?
Sisemi kama mwaka au mwezi, siku nitazipata ndo tunapambana hivi.
Ala. Kwa hiyo tatizo kubwa la kuwa mahari au tatizo kubwa la kuwa nini hivi? Vijana tunachelewa kuoa yani kisa kikubwa kinakuwaje yani?
Kila mtu na station yake alivyojipangia.
Lakini hapa naona wengi wengi hapa tumezungumza mahari unajua?
Ndo wengi wengi wamezungumza mahari, sio kila mtu anapigania mahari. Ushaona, mie nimeshindwa kutokana na vitu nilotajiwa. Kwa riski tu alhamdulillah napata 2,000 3,000 tu ya kula ugali napata. Sasa hizo kuzichanga tena ndo tatizo sasa, ndo shida.
Ndio shida kidogo. Bwana.
Ehe.
Kwa hiyo bwana, jamaa anasema kwamba kila mmoja ametoa sababu. Kuna waliotoa sababu akasema kwamba bwana sababu yao kubwa mahari. Kuna jamaa alikuwepo hapa katikati kanikimbia kidogo, jamaa akanambia kwamba bwana yeye sababu yake mahari lakini pia na ajira. Jamaa pia akakopi and paste akasema kwamba sababu kubwa ni mahari na ajira. Hebu tuambie mtazamaji kupitia comment section hapo chini kwamba hivi unahisi kwamba nini hasa sababu inayosababisha vijana wakachelewa kuoa na wengine ufikia umri tena ule walala salama tena mtu bado hajaoa na vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi ukiniambia mahari tu peke yake, inawezekana ukaniambia mahari tu peke yake, lakini je, mbona kama kuna kila mmoja ana sababu zake tofauti tofauti pia? Kwa sababu kuna wengine hao 200,000 300,000 pia wapo. Nikakuonyeshe, nikupeleke mzee?
Anionyeshe. Nipeleke mbona?
Serious? Unajua lakini kuna wale wa kurusha vijiwe wale.
Ndo nawataka saa. Hawa ndo nawataka.
Sasa mbona umeshindwa kwenda? Maana ingekuwa una nia kweli basi ungeenda ukarusha kijiwe tu mzee ukarudi na mke.
Mimi ndo maana napata ukakasi jamani wenzenu. Na ndio maana jamaa kiniambia kwamba mahari tu peke yake bado napata ukakasi sana, kwa sababu naamini nimemtajia jambo yeye mwenyewe kacheka, yani kwa sababu hili jambo naamini asilimia kubwa ama kama si wote basi kwa Zanzibar ile tunakuwa tunalifahamu ile kwamba kuna kipindi inakuwa inafika, lakini mimi nishahudhuria kama mara mbili mara tatu, vijana siwaoni katika hilo. Alafu lakini wanakuambia ukiruduka bwana mahari, bwana shida, bwana mahari. Niandike katika comment section hapo chini mtazamaji kwamba je, wewe unahisi nini hasa sababu inayopelekea vijana tukachelewa kuoa? Nini hasa kinachopelekea vijana wengi tukachelewa kuoa, hususan kwa zama hizi tulizokuwa nazo leo? Kwa sababu kila mmoja anataja za kwake, lakini hebu tuwe wawazi, tuwe wa kweli. Sina la ziada. Jina langu naitwa Ridhwani Sharif, nyuma ya kamera yuko Hamad Bakari mwite HB ndiye ambaye amefanikisha basi moja kwa moja. Mimi nimetamani sana kujifunza kuhusiana na kwa nini vijana wanachelewa kuoa.